Kuna P 10 za parenting lazima tuzizingatie kama tunataka watoto wetu wao watakuwa na maadili mazuri.
Mazuri.
Kwanza, always we must be positive. Usiwe na hofu ya kupita kiasi, kwa sababu kile unachokiogopa mara nyingi ndicho kinachofanyika. Inaitwa Murphy's Law.
Kwa hivyo sisi tusiwe na wasiwasi
Usiwe wa kupita kiasi Kiasi, labda sitompeleka mara hivi mara hivi.
wasiwasi wa kupita kiasi. Labda nikimpeleka atakuwa hivi.
Sasa yule mtoto pia anakuwa curious, kwa nini huyu mama mbona hivi?
Mama mbona yuko hivi?
Kwani what is so what, kwani ni kitu, Hebu ngoja nijaribu.
Hebu ngoja nifanye.
Hebu ngoja nijaribu. Hii yaweza kuwa sio habari njema, lakini unakuta mtoto baba alimwambia mtoto, wewe ukifanya zina utakufa. Utakufa moja kwa moja, ukigusa mwanamke utakufa. Akawa yarudia kila wakati. Mtoto akasema, mama, sijasikia watu wakifa kwa jambo kama hili. Ngoja nijaribu. Akapata,
Ngoja nijaribu na mimi nione.
Akija nyumbani, basi kufa.
Subhana.
Sikufa. Hukufa. Na lile jambo nalifanya sikufa. Kwa hiyo sasa utamwambia uongo gani? Na umemwambia atakufa na amefanya, hajafa.
Hakufa.
Kwa hivyo you don't lie to a child. Usimdanganye mtoto, mwambie madhara yale yaliyopo kwa ukweli, ayajue haya ndiyo madhara. Kwa hivyo tukiwa positive, kwa sababu the way you look at your child when they are young, that's who they become when they become an adult. The way you look at your child, huyu mtoto wako vile unamwangalia, unamwangalia kwa jicho la kwamba wow, siku moja mtoto wangu atakuwa daktari, atakuwa hospitali, atakuwa amevaa lile jikoti jeupe, atakuwa amevaa ile telescope, unamwadmire yani. As you are taking that child to school, the way you look at them, the way you see them, that is who they become. Alafu ukawa mwangalia huyu asije akaenda akaharibika huko, huyu asije akaenda akapewa bangi huko, huyu asije akaenda akatiwa mimba huko, huyu
Atakuwa hivyo hivyo.
Atakuwa hivyo hivyo. It's called Murphy's Law in psychology. Sasa inamwathiri yule mtoto. Alafu you plan, una plan ile transition utaifanya vipi kutoka nursery, sasa utambadilishia mambo gani ajisi sasa yuko primary, aone raha, asitafute raha kwa watu wengine.
Vipi? Wengine.
Amaliza primary, sasa mimi nitamfanyia nini ajisi kwamba namtambua sasa amekwenda high school, nina heshima naye vipi, nimempatia freedom gani, na university, ili a appreciate kwamba mimi najua kwamba sasa you are kuwa sio vile alivyokuwa nursery. Sasa you plan ile transition, you plan ile transition. Alafu 3, you create partnership. Nchi zilizoendelea, jamii zilizoendelea wako na sibling groups. Yani wewe Mariam ni journalist, mimi ni university lecturer, tuna rafiki yetu mwingine ni doctor. Sasa sisi tunafanya mpango wa watoto wetu wanacheza pamoja.
Okay.
Sawa sawa. Si watoto lazima wacheze, they learn through play, si ndio? Kwa hivyo usipowatengenezea mazingira ya kucheza watakwenda kuyatafuta huko nje.
Kwingine, naam.
Na wanaweza kucheza na watu ambao wataathiri tabia zao ziwe mbaya. Kwa hivyo unawacreate ile sibling group, yani ya play group ya watu ambao wamechaguana kwamba huyu ni mtoto fulani, huyu ni mtoto fulani, huyu ni jamii fulani, sisi watoto wetu haya tuwapelekee mahali. Si unaona ndugu zetu wako na sports clubs, wako na nini na playgrounds, wako na nini playground, hawaoni watoto wao wakikuja swimming.
Watu wanakwenda swimming,
Ukienda Bamburi Beach utakuta grandfather yuko hapo, grandmother yuko hapo, uncle yuko hapo, baba yuko hapo, mama yuko hapo, watoto wako hapo, wajukuu wako hapa, si ndio? Sasa huyo mtoto ana wakati gani wa kufanya ushenzi? Na saa yote protected, wako na family.
Wako na family.
Kuna mafamily outing, kuna mafamily dinner, kuna community outings, kuna community activities. Sasa kila kitu mtoto anachokihitaji kukua kimesha kuwa planned.
Anakipata pale.
Imekuwa prepared. Lakini sisi hatuna preparation kama hizo. Watoto wetu ni kuku wale wa kuzurura zurura, Wajitafutia wenyewe.
Wajitafutia wenyewe.
Hata marafiki wajitafutia wenyewe, hata michezo wajitafutia wenyewe. Sasa huku wanapokwenda kutafuta wanakutana na mtu gani?
Umeona, yule anayekutana naye anakuwa mwalimu bora kuliko wewe. Alafu ni muhimu katika ulezi kuwa na patience, subra, sabru jamil, kwamba huyu mtoto si rahisi shaka kuwa anasema kulea mimba si kazi, kazi kubwa ni kulea huyu mtoto, ni muda mrefu na anahitaji a lot of sacrifice, wewe kujinyima ili kusudi mtoto wako apate kusonga mbele.
Mtoto, Sana.
Alafu kunataka persistence, ile continuity, kwamba unafanya kila siku, sio leo umefanya kesho umechoka. Umempeleka tuition wiki moja, umempeleka madarasa wiki moja, mara ushachoka. Umempeleka acheze na watoto wa workmate wako mahali. Sasa pengine waka Bamburi Estate wamesema ana watoto wake na wewe wapeleka watoto wake acheze pamoja, unkwenda wiki moja, wiki ya pili ushachoka.
Ushachoka.
Mara mjenga kigroup chenu cha kina mama, enlightened women, sasa watoto wenu mwaleta mwenda nao pamoja huko kucheza, mshachoka baada ya wiki mbili. There has to be persistence, kuwa persistent. Alafu perseverance, kwa sababu kuna kuja na mawimbi makubwa sana, mara nyingine unapata disappointment, lakini unavumilia na hiyo inakwenda.
Sana.
Alafu the most important P kwa mzazi ni pia prayer. Yani vile kila ukikaa namwomba Mungu amuhifadhi mtoto wako, amuongoze mtoto wako, amwelekeze. Yani without that forget about it. Mwalimu mzuri wa mwanadamu kubadilika is the pain. Yani that's mwalimu mzuri sana, kwa sababu the pain remains for a long time. Hata inaweza kuondoka katika mwili kabaki katika psychology.
Akili.
Sasa kila ukikumbuka kwamba mimi nilifanya jambo hili nikapata maumivu haya, basi kurudia inakuwa shida.
Haya, basi.
You learn through two things katika maisha. You either learn through pleasure, mambo yanayokufurahisha, ama you learn through pain. Sasa ikiwa mtoto amefanya makosa, mara nyingine muache alipe yale makosa aliyoyafanya. Funga moyo wako, wacha apitie kile kipindi kigumu. Lakini kile kipindi kigumu kikipita, ukumbuke kwamba almasi kwanza ilikuwa ni jiwe, bali ilichomwa kweli kweli ndio ikabadilika almasi. Na huyu mtoto maisha yatamchoma, na mwisho sasa ukimweka chini kumweleza, atakufahamu vizuri kabla ya vile mambo yalivyomfika.